Refa alikuwa halali lakini.
Refa halali kwa uwezo tumewashinda.
Uwezo unaona
Yaani uwezo tumewashinda.
Kweli? Umekuwa umechukua ngao.
Yaani sawa sawa vile unaona unaenda kuna nini alafu na nini.
Wewe umekubali wewe ni mwali. Mwali tumembeba.
Mimi sio mwali, mimi ndio mwanaume.
Wewe ni mwali wewe.
Ndio mliobaki ndio hivyo.
Eti ndugu yangu, pale kulikuwa na magoli kipa wawili. Kulikuwa na Mdaka Mishale na Mdaka Mahembe.
Mdaka Mishale.
Yupi alikuwa ni mkali zaidi yao?
Unajua ipo
Mishale unamjua.
Eh?
Sio jambo la kunani. Pena hata Messi anakosa, sio ni ajabu.
Wewe mwingine kipo. Ipo hivi, unajua sawa wenyewe leo nizamu yao umeongea. Ila sisi tunasema hivi watu sisi kwa sisi hapa nyumbani kwetu Kigoma nasema hivi msiba wa Wabembe uwaga hauishi. Mtu akitoka Ulaya unaanza wametubahatisha.
Unaanza Tumebahatisha.
Mpira wenye kwanza refa alikuwa ni wa kwao kwa sisi. Goli la pili ilikuwa ni goli, wametunyima sasa tafanyeje?
Na sisi na penalty ya Kibu Denis.
Wewe ile ilikuwa una pena wakati amejitupa mwenyewe, ilikuwa ni pena ile.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni goli lile.
Haya.
Jamani wewe
Baba.
Mwandishi wa habari ngoja kidogo.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Hapo hapo hapo.
Yuko wapi? Baba.
Mazeba kwa kipigo cha jana. Washabiki wa Simba wamewafanyia.
Sema Simba.
Sema Simba.
Sema Simba.
Sema Simba.
Sema Simba.
Sema Simba.
Naipenda Simba.
Sema naipenda Simba.
Ah, basi busu.
Ah, busu.
Ibusu tena na mimi nione. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club.
Idi, inua uso, mimi na hasira na wewe sana. Naomba uso.
Bado kichwani vizuri, bado kichwani vizuri.
Wewe mtoto gani unakuwa na manyoya kiasi hichi kifuani?
Cheki huku kote manywele kichwani huku.
Unga. Wewe mnaangalia na masikio sasa utafu. Mimi masikio baba, mimi najua kumpodoa mtu.
Uliwahi kupitia depo.
Vizuri tu. Kama yule namba 15 yako kichwani inabidi ionekane namba 15. Hii hapa.
Kwa sisi wale pale bonge bonge. Ile pale
Baba, ndio maana umeona hapa niko. Oya, unga naomba bado. Washakula wameshashiba. Sawa.
Hawana akili. Wanatupeleka kwa noti, wafanyaje siku?
Unajua?
Peleka kwa noti.
Wai baba.
Kwa Mdaka Mishale.
Kwa Mdaka Mishale.
Sio kudaka mishale, hata nani anadaka.
Nani?
Bunduki.
Shemeji.
Wewe ni mwali.
Hii ni ufunguzi wa ligi.
Ndio ni ufunguzi,
Huu ni ufunguzi wa ligi.
mpaka 2028.
Bado ligi yenyewe tunakutana.
Hii ni kawaida.
Yaani tunakutana.
Yaani tunachapa mwisho wa ligi.
Kupiga kipigo cha mbwa
Hapa bado, hapa bado.
Nashinda kwenye mapena.
Sio penalty, sio goli.
Sio goli.
Mdaka mishale kwa nini asifute? Sasa daka mishale.
Na anadaka mishale.
Yule mtoto sisi, yule mtoto Ali Salim tulimleta hapa Kigoma tukamfunda. Tukampika kaiva, tukamwambia nenda sasa. Kuna mechi ya Yanga toboi hata huyo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo.
Na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.